Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Mambo vipi kaka Sungura?
Niambie mtu wangu, alafu siku hizi ni King Kaka.
Oh, King Kaka. Da, mbona Kaka Sungura, King Kaka, majina yote yako Rabbit.
Ndio hivyo, yote yangu hiyo.
Alright. Nafurahi sana kuongea nawe kwanza hewani.
Nashukuru sana zaidi, siku mingi bana.
Na ni siku nyingi kweli. Na pia napongeza kazi yako nzuri. Papa ni ngoma moja ya hisia sana.
Nashukuru sana, watu wameipenda sana.
Kile ambacho umekizungumzia kwenye wimbo kiukweli ni kitu ambacho yani kimewagusa watu wengi na pia kupelekea watu wengi kuwa na maswali kuhusiana na kitu ambacho walikuwa hawajui kuhusiana na babako.
Niliona nizungumzie sababu unajua vile nilitoa nyimbo watu wengi sana walikuja kufunguka. Hata ukienda YouTube
Naam.
watu wanaongea sana yani. Na hiyo ni vizuri sababu nayo kuna issues mingi katika manyumba zetu ni na kama ni mziki itafanya watu wafunguke roho na wazungumzie, then kwa sababu nikitoa siku natarajia itakuwa inagusia watu wengi sana hivi.
Naam. Okay, sasa kwa mtu ambaye labda anasikia lakini labda haelewi tunazungumza kuhusu nini, wewe unamzungumziaje babako?
Ilikuwa tu kama idea, sababu idea ni kwamba unajua tuko na relationships funny funny na either wazazi, kwa sababu mimi niko na watoto wawili saa hizi, si ndio?
Naam.
Na mimi sitaka niwalee kama vile vile mimi nimeishi na babangu, sababu nikiwa mdogo niliona kama wamekorofishana na mamangu na mimi nikachukua saidi ya mamangu, lakini baadaye akakuja akakuwa mgonjwa, bahati mbaya akaaga. Sasa sikupata fursa ya kumwambia kwa heri ama ku make peace na yeye.
Naam.
Sasa iliniuma sana hadi leo inaniuma yani. Sasa vile ilikuwa inaniuma nilikuwa na, unajua mimi siongeangi sana, mimi ni mtu wa kujiwekea vitu. Kuna the best way ya kuongea ni muziki.
Okay.
So nikapiga Elani tukafanya nyimbo.
Aha.
Sasa vile tu nilitoa hivi, yani watu mimi nilitoa sababu ilikuwa therapeutic kwangu. Mimi nilikuwa natoa ndo niweze kuongea.
Okay, kwa nini ulichagua Elani na sio wasanii wengine?
Elani mimi ni fans wao sana. Na vile walikuwa na vile nilipata hii fursa, hata nilikuwa nabahatisha tu. Ndio mimi najua mimi msanii, naambiwa mimi ni msanii mkubwa.
Naam.
Lakini sasa unajua Elani pia hawajafanya collaboration na mtu isipokuwa juzi. Tangu waanze hawajawahi.
Okay.
So nikasema wacha nijaribu, hawezi jua yani.
Alright, baada ya kutoa hii ngoma mengi yameongelewa na kuna tweet ambazo umezipokea leo hii ambazo kiukweli ni za kuhuzunisha sana. Tueleze.
Kuna jamaa ametweet akasema kwa nini ni tribe fulani ambayo nimefanya kazi na tribe fulani ambayo ni Elani, ati mimi ni kitu mbaya, ati hao ni wabaya, unaelewa? Tribe ati tusifanye hivyo. Sasa mimi kitu moja ni kwamba nao mimi nikaandika statement nikasema kwanza kabisa mimi as much as niko na jina ya tribe fulani, haimaanishi mimi ni ndio tuko na culture na tunaipenda sana. Tunapenda culture zetu sababu kuna nchi zingine kama wazungu hawana culture yao. Wanatamani tu, wanakujanga hata Afrika kuona kuna culture fulani, kuna culture fulani, ndio. Na ni heritage yetu tunafurahia, lakini haifai kuwa iwe chanzo tena ya vita ama division, unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu nayo Kenya ilifanyika wakati wa elections mbaya sana. Hatuwezi taka irudiliwe tena, unaelewa?
Naam.
Watu wengi waliaga ambao tunawajua, wengine hatuwajui, wengine walinyang'anywa manyumba. Masista zetu na watu wenye madada zetu walibakwa over 1000. Hao wale reported tu, unaelewa?
Yeah.
Sasa ni kitu iliumiza nchi sana na ilichukua mwaka kama 3 kurecover.
Okay.
Sasa unajua inaweza anza na huyu mtu mmoja ambaye ametweet. Sasa afadhali tuzime moto sasa ile ni kiberiti. Kabla kiberiti iwashwe.
Okay. Okay, sasa umechukua hatua gani? Labda umeweza kumfuatilia huyu jamaa, umemripoti, umeripoti hii kitu, unajua ni mtu wa aina gani, umejaribu kuwasiliana naye labda?
Sasa iko hivi, mimi unajua mimi niko na followers wengi.
Naam.
Na huyu ni mmoja wao. Sasa siwezi jua yeye nani hivyo haswa, but kuna jamaa ameiona Ambaye anafanya kazi serikali. Ameshawasiliana na mimi akaniuliza kama namjua jamaa, kama mimi simjui. Kwa hivyo wanafuatilia upande wa serikali kuhakikisha kwamba huyu jamaa, kwa sababu nao kuna mali pia ameendelea tena.
Yeah, nimeona.
Akasema hataki kujihusisha, Kenya ni nchi mbaya, sijui nini, mambo mengi, hadi akakasa akatumia lugha isiyo sahihi.
Okay, sasa wewe unatoa ujumbe gani kwa Wakenya kama yeye, watu ambao wana fikra potofu za kikabila? Unaweza kuwapatia ujumbe gani sasa hivi, King Kaka?
Kwanza kabisa nisamee, ni ujinga huo.
Kweli?
Ni ujinga, ni upumbavu ile to the highest order. Unajua haifai kabisa. Pili, kuna vitu mingi sana ambaye Kenya bado tuko mbali sana kuachieve. Economy yetu bado chini, kuna corruption. Tutatue vitu zenye ni muhimu kwanza, unaelewa?
Naam.
Alafu tukifika hiyo level ya tunafaa kwanza tuna appreciate culture zenye tuko nazo. Ni heritage, ni mapenzi. Inafaa kwamba mimi si najua kuna tribe fulani wanafanyanga kitu fulani, nafaa niende nijue vile wanakaa, yani hiyo ni upendo. Unaelewa? Kwa hiyo wale watu wako na mafikira kama hiyo ya kijinga sana hivyo. Yani haifai, sababu wanaweza anzisha tena moto yenye tulikuwa nayo na kuzima moto kama huo tena itakuwa mbaya. Itatu affect sisi zote. Ndio maana maisha ngumu saa hizi, ekonomia ngumu, corruption inaendelea sababu ya vitu ndogo ndogo kama tweet tu.
Naam. Naam.
Kuna mtu alijua kama vile tweet ni powerful.
Yeah.
Mtu anaweza tweet tu adhani ni mchezo anafanya, lakini hajui leo ame influence watu wangapi vibaya.
Ikawa na reaction. Okay. Alright. Alright. So kile ambacho tunajaribu kushinikiza ni kuweza kustop tribalism. Tribalism ni kitu ambacho tukitaka ukabila tunaupiga vita kabisa kama Wakenya. Sote ni Wakenya. Kaka Sungura ni msanii wa Kenya na sio wa kabila fulani.
Ndio, ni Mkenya mimi.
Asante sana. Shukran sana kwa kuweza kuongea na mashabiki wako na kuweza kuiweka wazi hiyo issue.
Nimeshukuru sana, wasalimie, big up na muendelee, kazi inakuja mingi sana.
Asante sana Kaka Sungura.
Haya, poa.
King Kaka.
Haya.
Alright. Huyo hapo ni King Kaka Rabbit akilizungumzia swala ambalo limekuwa gumzo, swala la kikabila ambalo limetokana na tweet ambayo kikweli inaweza kuwa tweet ya uchochezi, inaweza ikachangia chuki sana ya kikabila, kitu ambacho hatukitaki. Kwa wewe Mkenya ambao unanisikiliza sasa hivi, kumbuka kabila yako ni Kenya na wewe sio kabila nyingine. Tunaweza ku appreciate kabila ambazo tumetoka, jamii ambazo tumetoka, tamaduni ambazo tuko nazo, lakini zote ndio zinatufanya tuwe Kenya.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.